Bosi wangu, karibu sana. Za siku nyingi, nyumbani wanasemaje? Asante Miriam, na ni salama tu, kila kitu kinaenda vizuri. Vipi hapa kazini kunaendaje? Ah, vizuri bosi. Kusema ukweli, hapa kila kitu kiko vizuri na mauzo yamepanda mno. Alafu kuna kitu kingine bosi, nimepata tenda hapa. Kuna watu walibuki vyumba, wako kama 8 hivi, na wamesema watakaa wiki nzima, so nategemea hali itakuwa nzuri zaidi, mauzo yatapanda sana wiki hii. Miriam, vizuri sana na hongera. Hongera kwa kazi nzuri. Uliniambia kwamba kuna mfanyakazi mpya, yuko wapi? Nataka nimuone mara moja. Asante bosi, ila pia huyo mfanyakazi yuko vyumbani anaofanya usafi. Maana nimemwambia kwamba tuna wageni special. Kwa ajitahidi kuweka mazingira vizuri, kila kitu kiwe safi, maana baadaye hapa muda sio mrefu anaweza wakafika. Kwa ndo agizo nilompa, yupo kwa anatekeleza. Safi. Basi sawa. Ngoja niende kule pale kwenye kile supermarket nikalete vifaa vya chooni, Nijiweke hapa toilet paper, hizi hand soap ili wageni wasije wakapata karaha. Sawa? Sawa bosi wangu. Sasa mama, inabidi hii nyumba tuipangishe, alafu tupate pesa, na hii itakuwa ni vizuri zaidi. Tutaingiza hela karibu kila mwezi. Mi naona hiyo ndio njia nzuri kabisa kuliko yani kuleta mnunuzi hapa anunue moja kwa moja. Au unaonaje mama? Kweli mwanangu, naona ni wazo zuri. Ndiyo mama, hiyo ni vizuri kabisa. Na huyo aliyekuwa mke wa kaka kafanya vizuri kabisa, hajabeba hata kijiko. Yaani ubabe kumbe sometime unasaidia. Sasa mtu akija kupanga hapa, tunasema kila kitu kipo ndani, atakuja na nguo zake tu. Yaani hiyo naona itawafaa wale wanaohamishiwa hapa, watumishi wa umma. Na hivi karibuni tu mama, nimesikia kuna mganga mkuu wa hospitali hiyo yetu ya zahanati hapo anakuja. Kwa nitaenda pale, maana mwenyekiti ndo anampokea. Nitaenda kwa mwenyekiti pale nimpange huyo mgeni, wampangishe hapa kwetu. Au unaonaje mama? Mwanangu, una akili sana. Yaani hiyo itakuwa vizuri kabisa na itasaidia kutatua hizi shida zetu ndogo ndogo hapa za kila siku. Maana naona tukiuza hii nyumba moja kwa moja, ila tutatumia zitaisha. Bora tuimiliki miaka na miaka. Mradi tu tunaifanyia ukarabati, tunapangisha, mambo yanakwenda. Si ndio mwanangu? Ndio mama. Ehe, kaka yule anakuja. Njoo uketi mwanangu. Ehe, kijana wangu. Hapa dada yako ametoa wazo juu ya nyumba hii ya kaka yako.
Ehe, yapi hayo mama? Ni wazo gani hilo ambalo dada ametoa?
Sasa nisikize vizuri mwanangu. Mdogo wako amesema hii nyumba ili tuweze kupata pesa, inabidi tuipangishe. Tuipangishe tu tunapata pesa karibu kila mwezi. Unalionaje hilo mwanangu? Wazo zuri eh?
Nini mama? Kupangisha? Hapana. Yaani toka kule nawaona mnaongea ongea, mimi nilifikiri mnapanga vitu vya maana. Mimi hilo swala la kupangisha siliafiki kabisa. Yaani sijawahi hata kuliwaza. Hii nyumba lazima iuzwe. Iuzwe nyumba, kila mtu endelee na mambo yake. Sijui nimeeleweka. Kinachotakiwa hapa ni kuuza nyumba. Kila mtu apewe chake aende anakokujua yeye. Kwanza mimi na mpango wa kwenda mjini. Kwa Nazitaka sana hizo hela ili niende. Mambo yangu yananisubirisha, mambo ya kunisubirisha eti mpaka mtu aje kupanga hapa, sitaweza, sitaweza kabisa. Na sasa hivi mama, natoka naenda kutafuta mnunuzi, nikirudi napiga nyumba bei. Mimi ndo mtoto wa kiume humu ndani, nadhani nimeeleweka. Leta mambo gani hapa? Kupangisha kupangisha.
We mtoto Filipo, Filipo, makubwa haya. Hivi umemwona kaka yako na kumsikia vizuri? Hii ni shida jamani. Yaani tutakuja kugombana wenyewe kwa wenyewe. Yaani naona tu baada ya kumalizana na mke wa kaka yenu tunaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Hivi huyu kakako ana akili gani jamani? Wewe hapo mama ndo unamwendekezaga. Akitaka hiki unamwambia tufanya. Kisa yeye mtoto wa kiume, maana yake ni yaani na kakangu sio mwelewa kabisa. Siku zote yeye ni kubisha tu. Sio anapataga faida gani? Karibu kila kitu. Hey, yani mimi hata sijui tutafanyaje mama. Ah, mimi amenikera kama nini. Yaani mimi nimepanga mpango mzuri tupangishe nyumba ili tuwe tunapata pesa kuliko kuiuza moja kwa moja. Ela tutatumia na zitaisha. Mwisho wa siku kitakuwa nini hapa nyumbani? Shida patanuka shida humu ndani. Lakini kaka yangu mimi haelewi, anataka kuja kuuza nyumba. Mimi nitajua wenyewe bwana, mimi sitaki kero na mtu. Yaani mimi kashanishindwa huyu mtoto. Nimemchoka, nimemchoka kanifika hapa. Filipo. Kaka yako yani sio kafuata tabia ya nani? Yaani hapa muda wote anataka kunipa mimi pressure, nishamzika mwanangu, anataka na mimi niondoke ili afurahi. Yeah. Jamani Rukia, hivi kiongozi wa msafara yuko wapi? Yaani tuko hapa tu tunang'ang'aa macho muda mrefu, simuoni mimi. Ehe, alisema anaenda pale ATM mara moja kutoa hela. Yaani naona ndo kazamia huko huko. Hebu naomba mwagize mmoja basi akamtafute. Jamani, muda unakwenda. Tumechoka kukaa hapa. Yaani kumbe tunaweza tukamsubiri hapa. Mwenzetu kakaa kule anapiga kamnyweso. Maana mambo yake tunayajua yule. Na kweli, ngoja basi nikamwite mimi mwenyewe tuondoke. Sasa Tamara mama, kila kitu kiko vizuri, maana wageni wako njiani. Na pia naona muonana na bosi, maana alikuja huko juu. Bosi? Hapana, sijamwona mimi. Labda kama alienda sehemu nyingine tofauti na huko juu ambao kunafanya usafi. Kweli hamjaonana? Labda alisahau, maana ana mambo mengi sana. Nahisi baadaye baadaye atakuona, maana alikuulizia pia. Kwa tu mtu wa kusubiri. Okay. Haya mami, na pia kila kitu juu nimeweka vizuri katika vyumba vyote. Kila kitu kiko kwenye mahala pake. Vizuri. Basi unaweza ukapumzika. Oho, naona wageni washafika. Jamani, karibuni. Jamani, Madam Jasmine, karibu sana mpenzi. Karibu mno. Asante Miriam, za siku. Nilikuwa sijakuona muda mrefu. Hata mimi jamani, nilikukumbuka sana. Sasa madam, naomba mjisikie huru kabisa. Hapa ni kama nyumbani kwenu, wewe na timu yako muwe huru. Sawa? Sema si unahitaji nini niwaleteni? Habari madam, za wewe? Ni nzuri tu, nzuri. Huyu ni mfanyakazi wetu mpya madam. Oh, karibu sana jamani, sisi ndio wateja wenu hapa wa kila siku. Msizoee, tutakuwa tunafanya na kazi na nyinyi endapo tu tukifika maeneo haya tena, labda tukija kufanya research. Karibu sana jamani. Miriam, basi mimi ngoja niende hapo nje nikamwage maji haya machafu, maana
Nilikuwa nafutafuta pale meza. Sawa, hamna shida. Wewe nenda. He, Tamara jamani. Hebu jaribu kuwa mwangalifu. Ni nini hivi unamwagia madam maji? Aka. Madam Jasmine, samahani sana. Yaani ni bahati mbaya tu. Naomba umsamehe. Ah, Miriam jamani, usiwaze, mimi niko sawa tu. Najua ni bahati mbaya. Wala hata msinyong'onyee kiasi hicho. Naenda kubadilisha. Da Miriam, naomba nisamehe, ni bahati mbaya tu. Niombe kwa madam unisamehe. Sikukusudia kumwagia maji machafu. Usiwe na shaka, ameshasamehe. Ondoa tu hofu. Endelea na kazi zako. He, bosi, karibu. Miriam, ni nini hiki ninachokiona? Eh? Nini hichi ninachokiona hapa? Ndo mnavyowaenda wateja hivyo nikiwa sipo? Eh? Mbona unanidhalilisha namna hii?
Hapana bosi, ni Tamara amemwagia Madam Jasmine maji, ila ni kwa bahati mbaya, hakukusudia.
Tamara ndo nani? Mimi nachojua wewe ndio mfanyakazi hapa. Huyo Tamara ndo nani katika ofisi yangu?
Bosi, ndio yule mfanyakazi ambaye ni mpya, nilikwambia kwamba anahitaji kazi na ukaniambia ni mwajiri kama yuko vizuri.
Kwa unavyoona wewe kumwagia mteja maji, yuko vizuri? Yuko vizuri na kuuliza Miriam? Sasa nakwambia hivi, huyo Tamara simuhitaji katika ofisi yangu. Sawa? Amefukuzwa kazi. Abebe kilicho chake aondoke. Miriam, unawezaje kumwajiri mtu ana mimba kwanza? Mwangalie. Ana mimba. Jamani, unataka tupate kesi hapa mtu amevunjika mgongo au? Emu akachukua vitu vyake. Wewe Tamara, beba vitu vyako ondoka.
Bosi, huyu dada ana shida, ndio maana nikaona ni mwajiri.
Hivi Miriam, kabisa unajibu hivyo? Rahisi kabisa. Hivyo ushaona hapa tunaajiri mtu kwa sababu ya shida zake. Ana shida sana basi njoo hapa fanya kazi. Au ujuzi wake alionao. Hana ujuzi huyo. Shida zimemwandama hapo alipo mpaka anamwagia watu maji. Eh? Maisha yake yamejaa shida, hata hatua tu kutembea vizuri hawezi. Unasema eti come on. Aondoke sasa hivi, sitaki kumuona, ataniharibia wateja huyu. Biashara ataniharibia kabisa. Akakae huko asubiri kujifungua. Wewe Tamara, naomba beba kilicho chako, ondoka katika ofisi yangu. Sikuhitaji. Huna ujuzi wowote wewe. Unaniharibia tu wateja, unamwagia mwagia maji ovyo. Naomba beba kilicho chako, ondoka. Kama huna kitu, aya. Kwa la kwasa wewe miguu, nenda.
Bosi, tafadhali nihurumie. Mimi naweza kufanya kazi mbona? Mimba yangu bado changa bado sana. Naweza hata kuinama. Ni bahati mbaya tu. Niliteleza, ndio maana nimemwagia maji mteja. Naomba unisaidie. Sina familia hapa nilipo huku mjini. Nimekuja tu kujitafutiza. Mimba yangu bado ndogo. Mimba yangu bado ndogo. Bado ndogo sana. Naweza kufanya kazi bosi, tafadhali nihurumie.
Wewe binti, mimi sio dawati la jinsia kusikiliza shida zako. Nimeshafanya maamuzi, ondoka ofisini kwangu, nimemaliza. Nikitoka hapa ikiwa bado hujaondoka, nitakutia polisi. Lakini
Madam Jasmine, usiwe na shaka. Ni jukumu langu kuwalinda mkiwa katika ofisi yangu, na ili usipate makwazo yoyote. Sawa, kuwa tu na amani. Miriam, naomba wahudumie wateja wangu vizuri kabisa, yaani kusiwe na kasoro yoyote. Kuhusu mfanyakazi, nitamtafuta mimi mwenyewe, nitamleta hapa.
Maana naona unaokota okota tu watu, unaajili. Madam Jasmine, kuwa na amani, endelea kufurahia huduma. Haya, asante. Madam Jasmine, naomba tusamehe kwa yote. Yaani tusameane, ni bahati mbaya tu. Hamna shida Bwana Miriam, usiwaze sana, yashaisha hayo. Ila natoka nje mara moja, nakuja sasa hivi. Sijui nitamkuta. Ah, nani?
Ni yule binti, sio atakuwa wapi? Labda maana hajaondoka na mabegi yake hapo humo ndani. Anaweza tu akawa hapo nje. Jaribu kwenda kumwangalia. Kumbe hujaenda mbali kadada. Ah, Tamara, kwanza pole sana kwa yote. Yawezekana ukaona labda kwamba mimi ni sababu, eh? Naomba tu nisamehe kipenzi changu. Msamaha wa nini madam? Mi hujanikosea kitu. Najua ni uzembe wangu tu mwenyewe nimefanya mpaka nimetolewa kazini, ila silaumu, na hali yangu pia naona inachangia. Watu wananiona kama siwezi chochote.
Hapana, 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 usiseme hivyo. Sasa naomba nisikilize Tamara, nimeingiwa na huruma sana. Naomba, nataka nikugee ofa. Naomba usikatae ofa yangu. Natamani nikusaidie. Nikimaliza kazi iliyonileta hapa, naomba tuende wote nyumbani ili uwe salama na hii hali yako. Sawa Tamara, please. Leo imeniuma sana, na nimesikia pale kwamba umesema hauna ndugu yoyote hapa mjini. Kwa hiyo naomba usikatae.
Ha? Mimi niende na wewe? Ndiyo. Vipi, haiwezekani? Ah, please Tamara, usikatae.